Haileti mabadiliko yoyote. Juu huyu mtu kuanzia 92, wakati wa Moi, wakati wa Kibaki, wakati wa Uhuru, asi after election anataka tu handshake, kuvurugana tu. Hata wakati walikuwa na wameshikana na Uhuru, hata ndio maisha ilikuwa ngumu zaidi. Unga ilikuwa inatoka 250, mafuta ilikuwa imekosekana, vitu zilikuwa zimepanda juu kabisa, na hakuwa anaongea, hata gas pia ilikuwa juu. Sasa sioni wakati huyo wa Ruto na saa hii, mi sioni different yoyote tu, anyamaze apumzike, tung'ang'ane tu na hii ya hali juu ni kama dunia mzima maisha iko ngumu. Badala ya vita na hata maandamano yenyewe haileti faida, inaleta tu hasara juu kama hiyo siku yenye kulikuwa na maandamano huku tulikuwa tumefunga kazi. Niambie, ukifunga kazi siku mbili tatu, watoto watakula nini? Haya, watu wenye waliumia walienda kuangalia hosi, na ni sawa walienda kuangalia hosi, na sisi wenye tulikuwa tumefunga kazi, mtu hana chakula, hana chochote, na watoto wanakutegemea, kuna mtu alifaidika hata kidogo? Na kama hiyo maandamano haingekuwa, si tungepata hata kama ni shilingi 1 ama 200 hivi, naje huku watoto wangu wangekula hiyo siku. Haileti mafanikio yoyote. Achane na maandamano, tung'ang'ane tu na hali yetu tu ya kawaida. Acha nikwambie, hawajamaliza mwaka mmoja, si ndio? Hata mtoto akizaliwa hatuzaangi saa hiyo na anaanza kutambaa na anaanza kukula. Kwanza miezi 3 4 inaisha, mtoto anaanza kukaa chini. Inafika miezi 6 mtoto anaanza kukula. Anafika miezi 9 anaanza kutembea. Unaona, tuwapee time, najua mambo itakuwa tu sawa. Kama saa hii chakula iko mingi, waru tunauziwa bei rahisi, mboga ni 10 bob, basi chakula ni mingi. Hata ukipika kitheri mahindi, hata kama ni mbao upike mahindi tano na maharagwe uchanganye, hata kama iko na bei kidogo. Kama saa hii mchele iko juu, sukari iko juu. Unaona watoto hawezi lala njaa, wapewe tu time, wafanye kazi, mambo itakuwa tu sawa.